Katika chaneli yangu. Katika video ya leo nitaenda kukuonesha ni application gani ambayo inaweza kukupatia kipato wewe ukaachana na shida ndogo ndogo za kutafuta hela za vocha. Unajibu maswali machache wanakulipa pesa. Na pia naomba ukae na mimi mpaka mwisho wa video hii, kwani nitakuonesha ushahidi wa mimi mwenyewe nikitoa pesa. Na pia naomba usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa za habari, taarifa muhimu ambazo ni za uhakika na maujanja ya mtandao ambayo ni ya uhakika ambayo tayari yana proof zake na nitaziweka kwa muda mwafaka. Bila kupoteza muda, naomba tuanze moja kwa moja. Application hii inafahamika kwa jina la GeoPoll. Unaweza kuwa umewahi kuisikia. Tatizo ni kwamba application hii, ngoja nifungue, inaitwa GeoPoll. Tatizo ni kwamba sasa hivi matapeli wamekuwa wengi. Unaweza kuta ukaingia Play Store ukakuta kuna application zaidi ya 10 ambazo zina jina hili hili moja. Na mimi kwa sababu nimelifahamu hilo, nimeamua kukuwekea link ya original application kwenye description ya video hii. Ukigusa hapa chini kwenye kichwa cha habari kidogo kwenye hichi kimshale upande wa kushoto au kwa kulia, kitafungua ile description, utaiona linki ya hiyo application original, na ukigusa itakupeleka kwenye application original. Sasa application hii inavyokuwa imefunguka kwa muonekano inakuwa inaonekana kama hivi. Hapa ni kwenye upande wa survey, kidude cha upande wa kushoto, button ya kwanza upande wa survey. Hii ambacho kimechorwa kama kialama cha pesa ni kinaonyesha ni kiasi cha pesa ambazo umeshapata au survey ambayo umeshafanya. Hizi survey zote hizi ni mimi nimezifanya, sio nyingi sana, chache. Lakini kwa survey hizi nimeweza kutengeneza, kuna hichi kiasi, kuna button mbili ziko hapa juu, kuna hii imeandikwa end all time. Kwa muda ambao nimetumia application hii, nimeanza kutumia tu juzi juzi tu, ndio maana utaona tarehe hapa ni mwezi huu wa 5, tayari nishatengeneza shilingi 4,330. Current balance kiasi ambacho kipo ni 1,330. Hii kwa nini hapa imekuwa 1,000 na hapa imekuwa 4,000? Ni kwa sababu kuna kiasi cha hela ambacho tayari nilikuwa nikitoa ili kujiridhisha kwamba kweli application inafanya kazi. Kwa hiyo kuna kiasi cha hela nilikuwa natoa, na utaona kila swali nililokuwa nimejibu yamekuwa na point na shilingi 220, 220, 220. Hii hapa 1,000 ni wameweka minus kwa sababu ni ile ambayo niliitoa. Kuna 1,000 nyingine hapa wameweka minus kwa sababu niliitoa. Kuna 1,000 nyingine wameweka minus kwa sababu niliitoa. Kwa hiyo basi kitakachofanyika, nitaenda kukuonesha kwanza jinsi gani tunajibu maswali ya kwenye application hii. Upande wa kushoto chini kabisa kwa simu yangu kuna vimistari kama vitatu, nitavigusa. Hapa itakuwa inaniletea survey ambazo nitakuwa nazo. Kwa sasa hivi nina survey tatu. Nitaanza kujibu ya kwanza ili nikuoneshe ni jinsi gani tunajibu. Nitaigusa, itafunguka kama unavyoona. Italodi mtandao kidogo huko chini, na tayari survey yangu imefunguka. Kwa hiyo survey hii itakuwa ni kama ulivyoona pale mwanzo imeandikwa ni Tanzania Media. Kwa hiyo nitajibu maswali kulingana na vyombo vya habari vya Tanzania. Nitachagua mkoa niliopo, nitachagua mkoa wa Kilimanjaro, nitaendelea next. Sasa hapa nitakupa na ujanja, usijibu hapana, kwa sababu wewe unataka hela. Kila utakachokuwa unaulizwa unajibu ndio, ili survey iweze kuwa ndefu uweze kupata hela yote. East Africa, TBC FM, hapo unaulizwa umesikiliza radio station gani ya radio. Mimi nitasema labda Kili FM sababu kwa sasa niko mkoa wa Kilimanjaro. Nitakuja hapa nitaandika Kili FM ambayo niliiona pale. Usije ukaandika hapa tofauti na ulichochagua pale mwanzo. Nitaendelea tena, ndio ulisikiliza redio leo, ndio redio gani ulisikiliza? Nitachagua tena Kili FM.
Tafuta Kili FM iko wapi? Unaweza kuchagua yote, lakini mimi napendelea Kili FM kusikiliza. Si lazima mpaka uwe umesikiliza. Taandika hapa Kili FM. Je, ulitazama television? Ndio, niliangalia. Niliangalia nyumbani. Hapo unajaza tu, sio kwamba kile unachokijaza ni ukweli. Hapo unajaza tu ili mradi tu uhakikishe kwamba unaenda na ndio ndio ndio, ili survey yako iwe ndefu kidogo, uweze kupata hela yote ambayo imewekwa hapo. Wakati mwingine survey hizi unaweza ukashangaa survey moja unalipwa 500, unalipwa 1000, unalipwa 2000. Hii application ndivyo walivyo. Kwa mimi nitakuwa nazijibu tu hapa ndio ndio niliyasikiliza ITV. Uamuzi wako tu, unaweza ukachagua hata, naweza nikachagua ITV sasa hivi, baadaye nikachagua hata BBC, ni sawa moja kwa moja ndio. Labda naweza nikachagua UTV, ni sawa tu. Haimaanishi kwamba hizi ninazochagua ni mimi nimezifanya, kwamba eti ni kweli niliangalia taarifa habari, hapana. Haya, nikishamaliza hapa tayari survey imeshaisha, nitabonyeza hapo kwenye my back. Tayari utaona hapa itaandikia survey uploading pending, kwamba survey nimeshajibu imewekwa pembeni. Kwa sasa hivi unaona hapa inasoma ni shilingi 1330 kwenye akaunti yangu sasa hivi. Kwa hapa naandikia survey uploading pending. Hapa survey iko pembeni inapitiwa tayari, imeniandikia sent kwamba tayari imeshatumwa. Kwa ndani ya kama dakika moja tayari utakuja kuona kwamba hapa sasa hivi inasoma 1330. Survey hii hapa pembeni unaona imeandikwa 220 kwa maandishi ya kijani. Kwa hiyo ina maana 1330 ukiweka na 220 itakuwa 1550. Kwa muda si mrefu utaona imebadilika hivyo. Sasa hapa ni kwenye upande wa survey. Kwa hiyo kuna zimebaki hizi mbili, naweza nikazijibu kwa muda wote unaotaka, ni uamuzi wako. Nitakuja hapa chini kabisa ya simu kwenye hichi kimduara kilichochorwa alama ya hela, nifungue, maana hapa ndipo tunaweza ku withdraw pesa zetu. Utaona bado kuna wenyewe imeniandikia ni current balance ni 1330, kwamba bado ile 200 haijaingia bado. Sasa ngoja sasa hivi kuna hichi kibatani cha kurefresh kiko pembeni ya redeem hapa juu kabisa kwenye simu kuna batani ya rangi ya kijani imeandikwa redeem. Mbele yake kuna kaalama kama kaduara, ukigusa hapo unakuwa una refresh kuhakikisha pesa imeingia. Tayari utaona pesa imeingia sasa hivi nasoma 1550. Hata tukirudi huku kwenye upande wa survey utaona hapa hivi ni 1550, kwamba hivyo ndivyo hela inavyoingia. Kwa hiyo tayari pesa imeshaingia. Tuje kwenye kutoa sasa, kama nilivyokuahidi. Kwenye kutoa mimi nitakuja hapa kwenye redeem, nitagusa pamechora kalama kadola kwa redeem, nitagusa kufungua, nitafungua tena, nitaandika airtime, ndio nataka kama airtime. Nataka shilingi ngapi? 1000. Hiyo mimi inanitosha. Kwanza nitoe kwanza nikuonyeshe. Nitakubali redeem. Tayari unaona a payment of Tanzania shilingi 1000 has been sent to your account. Watch out for more survey and any more. Kwamba tayari payment yangu imeshafanywa kazi. Kwa hiyo nikikubali hapa close, nikija kwenye kiasi cha hela ambacho itakuwa kimebaki, utaona imepungua, imebaki shilingi 550. Ina maana ile 1000 imetolewa. Na hapa chini kabisa simu patakuja kabaa chekundu kataniambia kwamba unaruhusiwa kufanya kutoa pesa kila baada ya masaa 24. Haya, na hapa juu kabisa baada hapa kwenye earning history pataniandikia tayari shilingi 1000 imetolewa.
Tayari kama unavyosikia hizo ni message za Voda hizo, kwa sababu inatumia laini ya Voda. Tayari pesa itakuwa imeingia. Ni safi sana kama unavyoona. Unaona message ya kwanza hapo, umepokea tuzo pointi 100 zitumike ndani ya muda huo. Breakdown for Tanzania shilingi 1000 airtime tayari imeshaingia. Kwa hiyo kama unavyoona ni ndugu msikilizaji, yani ni kitu cha yani ni faster faster, sio kitu cha kudanganya kwamba usubiri sijui masaa 6 sijui masaa 2, hapana. Unavyoona tayari message imeingia kama unavyoiona mwenyewe hapa, breakdown for Tanzania shilingi 1000 ya time, tayari hiyo ni voucher imeingia 1000 tayari, na nimepokea na tuzo point hapa hapo za tuzo point 100 za bure za ofa. Kwa hiyo tayari na huku unavyoona imebaki shilingi 500. Kwa hiyo ni uhakika kama hivyo unavyoona yani kwamba unajibu maswali unapata hela unaitoa saa hiyo unavyotaka. Na sio lazima utoe 1000 tu, unaweza kukusanya kafika hata 5000 ukatoa, ni maamuzi yako. Nafikiri hapo tumeelewana kidogo. Na utaona kwenye kiasi cha hela ambacho kinaonyeshwa huku nimesha earn ilikuwa ni 4330, kwa sababu iliongezeka ile 200 kule na 20 imekuwa na yenyewe ni 4550. Huku ibaki na 5. Kwa hiyo nikijibu tena, nikirudi kwenye upande wa survey, nikijibu tena hizi survey mbili, hii na hii tena, tayari itakuja hapa, itakuwa ni 440. 440 ukiweka hapa itakuwa ni 990. Tayari hapo tena nikija kuongeza tena survey moja, vocha ya buku tena hiyo, natoa tena. Umeona? Kwa hiyo hii ni program ambayo inafanya ukweli na mwenyewe umehakikisha. Na ukija hapa nikivuta nikishusha hii carpet ya simu yangu, tayari unaona SMS hizi hapa zimeingia sasa hivi, kwamba imeingia kama vocha. Unafikiri unaona jionea mwenyewe. Unaona sasa hivi ni saa 8:21 na ukiangalia hapa tayari dakika 19, umeona kwamba tayari dear customer shilingi 1000. Hii imetolewa kwenye nipige tafu, nilikuwa nimekopa. Unajua kama kukopa kama kawaida. Breakdown for Tanzania shilingi 1000 hii hapa imeingia, na umepokea tuzo pointi hii hapa imeingia. Kwa hiyo unaona imeingia kama vocha ya kawaida shilingi 1000. Kwa hiyo na ukikusanya ile ikiwa nyingi unaweza kutoa kama kwenye M-Pesa kawaida, inafaa popote pale utakapopenda. Asante sana kwa kunisikiliza, ila naomba usisahau kusubscribe chaneli yangu. Mimi inatoa taarifa, utapata taarifa za habari zenye uhakika, na kama ni program za kutengeneza pesa mtandaoni, basi hapa ndo uko mahali penyewe. Utakuwa unapata program za uhakika na udhibitisho wa uhakika. So mtu anakuambia tu programu hii itatengeneza hela, itatengeneza sijui milioni ngapi. Ukimuuliza wewe umeshatoa hela, anakuambia hapana, ndo kwanza nimeanza. Basi mimi nitakuwa nachukua program nazifanyia kazi na hakikisha mwenyewe nimepata hela kama hivi, nime withdraw naona mwenyewe, ili na wewe mweupe uridhike kwamba kuona kwamba kweli kweli kitu hichi kinafanya kazi. Pia naomba nikukumbushe, application hizi zipo feki nyingi, na mimi kuligundua hilo nimekuwekea original application kwenye description hapo. Kuna link, ukiigusa hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenda kwenye kujisajili kwenye application hii. Na unapofika kwenye kujisajili kwenye application hii, utajisajili na namba yako ya simu ambayo unataka unapokelea hela. Unaweza kutumia namba yako ya Tigo, utakuwa unatumia hela kwenye Tigo, au ukatumia Voda, au ukatumia Airtel Money, au ukatumia TTCL, au ukatumia Halotel. Wanasupport mitandao yote kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ndo kama hivyo, link ya application utaikuta hapo chini na utakuta ina kodi fulani za kwangu. Please naomba utumie kodi hizo, unaweza kupata ofa ukapata survey nyingi. Kwa hizo kodi pia zitakuwa zina umuhimu. Ukiingia pale useme ukaribishwa, ulikaribishwa, tumia zile kodi zangu, zitakupa ofa nyingi, utakuwa unapata survey kwa wakati nyingi sana. Maana unavoletwa kwenye program fulani na mtu ambaye tayari yupo na anafanya kazi, kuna uaminifu na kuwepo kwako. Ni tofauti na fomu yao umeingia tu mwenyewe ovyo ovyo nini, inakuwa tofauti. Lakini unapelekwa na mtu pale kidogo unakuwa kuna ofa utazipata pata. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kucomment. Kama una swali lolote weka comment yako hapo chini, nitaipitia.
Na kama una mapendekezo yote pia weka comment. Kama kuna application yoyote unataka maelezo yake weka comment. Asante sana, karibu.